Loving Dad in heaven, glory and honor be to your holy name. You are our A and Z. You are the Alpha and Omega. We praise you and honor you, God, for giving us an opportunity to come to as young people that we may tap from your blessings. Father, we pray that your kingdom may reign in our hearts. And as we share the whole of this week, we are praying that, Lord, you may draw us closer to you. Whatever need we have as young people, you know it. And that's why your word says that you are speaking to us because we have enough strength, that we may be used of you to glorify your name, to be a blessing not only to our parents, but even to the church and the nation. Use me as a vessel to thy glory. In Jesus' name we pray. Amen. The mission for us, the message that we have for the whole week is built on the theme, Mission Means Me. Mission means me. And the key verse is from the book of Isaiah chapter 6, verse 8. Isaiah chapter 6, verse 8. The Bible says, Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then I said, Here am I, send me. In Swahili, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Bwana Yesu asifiwe. Mission kwa Kiswahili ni misheni, na ni kumaanisha malengo ulio nao katika kazi ya Mungu. Kuna mission ambayo Mungu ametutuma nayo ambayo ni Great Commission. The Great Commission gives us our mission as a church. And as young people, as the AY, the mission that we have as young people, it says is to lead young people into a saving relationship with Jesus Christ and help them embrace his call to discipleship. Kwa hivyo misheni yetu kama vijana ni ya kuwaongoza vijana kuwa na uhusiano wa wokovu na Yesu Kristo na kuwasaidia kuweza kuwa wafuasi wa Kristo. Alafu hemu yetu kama vijana inasema the Advent message to all the world in my generation. Yaani kupeleka habari njema za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili katika ulimwengu kote wakati wa kizazi changu mimi. Na ndio mission inasema, ujumbe wetu wa wiki inasema misheni ni mimi, ama inasema misheni inamaanisha mie ama mimi. Motto yetu kama vijana huwa inasema to love, the love of Christ compels me. Upendo wa Kristo unanibidisha ama unanisukuma. Ni kusukumwa na upendo wa Yesu. Na pledge inasema loving the Lord Jesus, I promise to take an active part in the youth ministry of the church, doing what I can to help others and to finish the work of the gospel in all the world. Praise God. Yaani ni kumpenda Yesu Kristo. Ninapompenda Yesu Kristo naahidi sio tu kuwa tu, sio kuwa passive, lakini ya kwamba mimi nitahusika katika youth ministry nikiwasaidia wengine na huku nikifanya kazi ya kupeleka Injili. Hiyo ni habari njema ya wokovu tunaopata ndani ya Kristo kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo siku ya leo tunaposema misheni ni mie ama misheni ni mimi, ningependa ukumbuke hayo maneno kwamba our mission, our aim, our motto and pledges ya youth ministry inakompeliwa na upendo. It is compelled by love of Christ. Na nikahisi ya kwamba lazima tulee foundation. Kama misheni ni mimi, basi inastahili kuanzia na mimi. Mimi ninapokuwa hapa, Upendo wa Kristo uko ndani yangu. Upendo wa Kristo unanibidisha. Nimemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Kwa maana kama Yesu Kristo si mwokozi wa maisha yangu, basi misheni haiwezi kuwa mimi. Kwa maana hakuna misheni naweza peleka kama upendo wa Mungu haunisukumi. Ndio tumesema unapopenda Kristo unaahidi kuweza kuwafikia wengine. Na kama vile wito wa Isaya unauliza, ni nani tutakaye mtuma? Nani atakwenda kwa ajili yetu? Na tunasema mimi hapa nitume. Ninaposema mimi hapa Salome nitume, unaposema mimi hapa Tabitha, Mungu naomba unitume, Caroline, Philip, unaposema Bwana Ochieng kwamba Mungu akutume, uko hapa, Violet na Asira, unaposema hivyo unastahili kujiuliza, je, nimemkubali huyo Kristo katika maisha yangu? Unaposoma kitabu cha Yeremia 31 fungu la 3, the Bible says, I'm reading in English, inasema, the Lord appeared of old to me, saying, yes, I have loved you with an everlasting love. Therefore, with loving kindness I have drawn you. Mungu mwenyewe anatokea kwetu kila mmoja binafsi na kusema, haha, naam, ninakupenda na upendo wa milele. Ndiyo maana ninakuvuta kwa fadhili zangu. Mungu anatuhakikishia kwamba anatupenda na upendo wa milele. Wewe mwenyewe Caroline, ukubali kwamba Mungu anakupenda na upendo wake ni wa milele. Sisi zote, kila mmoja wetu, hata mie, nikubali upendo wa Mungu katika maisha yangu, anaonipenda upendo wa milele, na kwa fadhili zake nikubali anaponivuta karibu naye. Na sasa basi, ili niweze kuwafikia wengine, lazima kwanza nimefikiwa mimi, na ninafikiwa na upendo wa Mungu ambao yeye mwenyewe anatangaza na kusema ananipenda na upendo wake ni wa milele. Watu wengi hata tunapoenda kuhubiri na kuwapelekea watu habari njema, tumepungukiwa kwa ukubwa sana, kwa sababu sisi wenyewe hatuna upendo wa Mungu ndani yetu. Tunaenda tu kama duty, as if it is just a duty. Lakini Mungu angependa tumtumikie tu kwa maana ni kazi ametutuma. Angependa tumtumikie sisi wenyewe kwanza tukiwa tumemkubali. Kwa maana tukimpeleka Yesu kwa watu, kama sisi wenyewe hatujamkubali tukiwa vijana, kutakuwa na unafiki mwingi sana katika misheni yetu. Na ili tusiwe wanafiki katika kuwafikia wengine, hebu kwanza tukubali upendo huu ambao Mungu anasema anatupenda nao, upendo wa milele. Na ndipo Yesu alikuja akatufia. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu wetu asifiwe, kwamba kwa upendo wake alimtuma Yesu ili mimi nawe tuweze kuokolewa, tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Huo upendo wa Mungu, ndugu Philip mkubali, ndugu Ochieng mkubali, Sister Violet mkubali, mimi Salome ni ukubali huo upendo ambao Mungu alinipenda nao, upendo ambao mbingu yote ilishuka. Kuja kwa Yesu kutufia inamaanisha Mungu alitoa mbingu yote. Kwa kutupatia Yesu hakuna kitu Mungu alibakisha. Alitupatia kila kitu ambacho kilikuwa mbinguni. Tunapokubali upendo wa Mungu katika maisha yetu, inatupatia kitu kinaitwa dhamana. Dhamana. Wengi wetu hatujidhamini.
kwa maana tunatafuta dhamani yetu itokane na marafiki zetu, ama itokane na wazazi wetu, ama itoke kwa wanayudhi wenzetu, ama kwa wapenzi wanaotuambia wanatupenda. Na wakati mwingi tuna meet with a lot of disappointments, kwa maana wanadamu wamepungukiwa. Kama tungelikubali, Sister Beth, ukubali Mungu awe ndiye anakupa dhamana, Sister Betty, Sister Shalon, Joram, Irene, Maureen na Mjoba, tukikubali ya kwamba upendo wa Mungu utupe dhamana, Bwana Geoffrey na Taylor, ukubali ya kwamba dhamana yako si wazazi wako wanakupatia. Wengi wetu tunafikiria wazazi wetu ndio wametupa dhamani katika maisha. Hapana, ni Mwenyezi Mungu ametupa dhamani ya maisha. Tukikubali upendo wa Mungu katika maisha yetu, ni kukubali kwamba mimi siko hapa kama ajali. Mimi ni Mungu alipanga kuzaliwa kwangu katika dunia hii, na mipango ya maisha yangu ya kufanikiwa iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo unajua ya kwamba mimi ni wa dhamani, kwa maana Mungu alikusudia kuzaliwa kwangu na ako na mpango na maisha yangu. Hilo linakupa dhamani katika maisha. Lakini kama utangoja dhamani yako itokane na wazazi ama ndugu zako ama watu wenu ama kanisa, utakuwa mtu wa kusumbuka siku zote za maisha yako, na utakuwa siku zote hauridhiki, kwa maana wanadamu wamepungukiwa na hawawezi ridhisha moyo wako kwa kukudhamini. Utakapokubali upendo wa Mungu wa kukudhamini na wa kukupenda, ya kwamba tazama ni pendo la namna gani Mungu alitupenda nalo ili tuitwe wana wa Mungu. Nikikubali kwamba Mungu amenipenda hata akaniita mimi mwana wake, na ndio Yesu anatuambia tunaposali tuseme Baba yetu uliye mbinguni, kumaanisha Yesu ametukubali mimi na wewe tumuite baba yake baba yetu. Yesu ni ndugu yetu mkubwa na anatudhamini kiasi hicho, na anasema tunapoomba tumuite baba yake baba yetu. Basi tutakapokuwa tumekubali Baba Mungu awe baba yetu, inamaanisha sisi na Yesu ni madugu, sisi ni wa thamani kubwa sana. Na Mungu akitujaza na upendo wake na tumeukubali, atatufundisha na sisi tumpende. Hili yale maneno ya kwamba amri za Mungu ni mbili, zile kuu, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa kila kitu ulicho nacho, kumpenda Mungu. Na ya pili ni kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Basi tunapokubali upendo wa Mungu wa milele katika maisha yetu, tuombe Mungu atufundishe tumpende, ili kila kitu katika maisha yetu kiwe cha kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tukiwa vijana, tunapotazama mambo, vile vitu tunavyotazama kwa runinga, zile vitu tunazosikiza, zile tunatazama kwa simu zetu, kile tunachofanya na miili yetu, vyote viwe kwa utukufu wa jina la Mungu, kwa maana tumempenda Mungu na tungependa kumkosea. Namba 2, tumwombe Mungu atusaidie tujipende na tujidhamini. Kama ujipendi, kama wewe mwenyewe ujidhamini, hakuna mwanadamu atakudhamini. Pengine wengine wetu tuko na wapenzi ambao wametuambia I love you. Anaweza tu kukupenda kiasi kinacholingana na vile anavyojipenda. Kama anajipenda 10%, hawezi kukupenda 20%. Hiyo itakuwa ni unafiki na uongo. Kama anajipenda 50%, hivyo ndivyo atakavyokupenda. Kwa maana maandiko yanasema mpende kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Na kwa hivyo ili tuweze kuwapenda wenzetu inavyopaswa, lazima tukubali upendo wa Mungu, tukubali Mungu atufundishe kumpenda, na pia tuombe Mungu atusaidie tujipende.
Katika kujipenda inamaanisha hutangojea wazazi wako wakupe dhamani. Hutangojea marafiki zako wakupe dhamani. Hata huyo boyfriend ama girlfriend hutangoja yeye akupe dhamani. Kwa maana ukimngojea akupe dhamani ya maisha yako, akikuacha utaanza kujiua. Akikuacha utakosa maana ya kuishi. Akikuacha utajinyima chakula ukose kula, na baadaye utakufa tukuzike, kwa maana hujidhamini kama vile Mungu anakudhamini. Kwa hivyo kile cha kufanya ni wewe mwenyewe. Ukishakubali upendo wa Mungu na Mungu amekuwezesha kumpenda na kujipenda, jipende wewe. Let your self-esteem be boosted by knowing that God loves you and you are valuable in the eyes of God. You are indispensable in the eyes of God because God loves you. Unapokuwa umekubali hivyo, utajidhamini, utajiheshimu. Utajipa heshima yako, utakuwa mtu mwenye nidhamu njema, sio kwa sababu ya watu, lakini kwa sababu unajidhamini. Unapoongea, hutaongea uchafu, kwa maana wewe ni wa dhamani, wewe ni msichana, wewe ni mvulana wa mfalme. You are the prince and princess of the king. Utakuwa unanena ukiwa unajidhamini, maneno yako itakuwa ya kubariki wengine na ya kujibariki hata wewe mwenyewe. Utakuwa positive in life no matter what comes your way, kwa maana wewe ni wa dhamana mbele zake Mungu. Unapovaa, utavaa sio kwa ajili ya kuvaa ili watu waone, utavaa ili ujione, na unasimama kwa kioo na unasema for sure I am handsome. Unajipongeza for your fair friend wonderfully made. Kama wewe ni msichana, unajiangalia kwa kioo unasema for sure I am beautiful. Kabla mtu yoyote akwambie you are beautiful, wewe mwenyewe unastahili kujiangalia na kusema for sure I am beautiful. Kama hujajikubali kuwa wewe ni mrembo, hata watu wakikwambia wewe ni mrembo, wewe unasema ai, acha kunichezea. Unastahili kusema thank you. Thank you for confirming it. Kwa maana already you know. Mtu ni kuconfirm, mtu ana confirm. Na hata wasipokuambia wewe ni mrembo, tell yourself you are beautiful and walk shoulder high. Why? Wale watu wanaongojea wengine wawaambie dhamana yao na kuambia ni warembo, wanaishi wakati wote ili wawapendeze watu. Na watu wakati mwingi they will frustrate us. Kwa hivyo jipende, jidhamini, jiheshimu na ujipongeze katika maisha na usonge mbele. Utakapokuwa umejidhamini na umejiheshimu na unajinenea mema, hata utakapo sasa fikiria na kusema I am the mission, oh mission ni mimi, misheni ni mimi. Utakapokuwa unasema ni wewe, kwa kweli watu watatazama waone mtu anayejipenda, mtu anayejiheshimu, mtu anayejidhamini. Na hivyo ndivyo Mungu anataka watoto wake wote waweze kujidhamini, na your self esteem itakuwa iko boosted in Jesus, na basi utaweza kuwapatia wengine kile kilicho ndani yako. A snake haijui kingine. Snake kazi yake ni kuuma. Sasa imagine umekutana na nyoka ikakuuma, wewe utaiuma? Wewe si nyoka. Ndani ya nyoka kazi yake ni kuuma, hakuna kingine inajua. Wewe mwanadamu umeumbwa kutunza viumbe vyote. Kile kitakachokuwa ndani yako, kama utakuwa na sumu ndani yako, hiyo sumu ndio utatapikia wengine na kuwauma nayo. Lakini kama ndani yako kutakuwa ni upendo wa Mungu unabubujika, huo upendo utabubujika ukibubujikia wengine ambao wako kando yako. Na ndipo hapo tutaenda tukiwaambia wengine uhusiano wa wokovu ndani ya Kristo. Katika upendo wa Kristo tutaweza kuhusika katika youth ministry. Tukiwa sisi wenyewe tumejihenzi, tutaweza kuwahenzi wengine. Tukiwa sisi wenyewe tumemkubali Kristo, tutaweza kuwahubiria wengine wamkubali Kristo. Na maisha yetu itakuwa ni mahubiri tosha ili wengine wapate kumpata Yesu. Hatuwezi wapelekea watu kile hatuna. You cannot share what you don't have. You can only give what you have. Hata katika mahusiano ya mapenzi, vijana, nawaambia ukweli. Kama wewe mwenyewe ujipendi na ujidhamini, hauna uwezo wa kumpenda mwingine na kumdhamini. Hauna. Wengine wetu tunafuata mtu kwa sababu ya kile ako nacho, si kwa sababu ya kile alicho yeye. Na hiyo ni ya kuhuzunisha sana. Wacha kumpenda mtu kwa sababu of the gain of what you are gaining from the person. Mpende mtu kwa kile ambacho atagain kutoka kwako. Add value in another person's life. Don't always wish to get value from the person. Sisi wote tukatafuta upendo wa Mungu na tukubali na tuweze kuomba Mungu atusaidie tumpende na tujipende. Ndani yetu kutakuwa na variables ambazo tunapohusiana na wengine, we are coming to add value into their life. We are not coming kuwapora kile wako nacho ndani yao. Na hiyo itasaidia sisi kuwa mibaraka kwa mtu na mwingine. Because tunapoenda kwa formation as young people, I will go. Unaendea nani? Unaendea wengine vijana na hata watoto na watu wazima. Lazima tuwaendee na kile tulicho nacho. Mama anaponyonyesha anaweza tu nyonyesha maziwa ya kile alikula. Kama alikula ugali ya jogoo ya kavagara, hiyo ndio mtoto atanyonya kavagara. Lakini kama alikula ya kusiaga, mtoto atapata madini mengi, kwa maana mama yake hicho ndicho kilicho ndani yake. Na sisi vijana, ni nini kiko ndani yako wewe mjomba? Taylor, nini iko ndani yako? Joram, ni nini uko nayo ndani yako? Ndugu Ochieng, what do you have? Nini iko ndani yako? Sister Betty na Maureen na Violet, what is in you? Kile kilicho ndani yako ndicho utakachoenda kuwapatia wengine. Na upendo wa Mungu ukiwa ndani yetu ndio utabubujika ukuwafikia wengine. Kwa hivyo tunapoenda kwa mission, as we go for mission, Mungu kwanza ametangaza na kusema anatupenda na upendo wa milele, tukubali huo upendo. Na sisi sasa tukishajazwa na huo upendo na kikombe chetu kiwe kimejaa, kitamimina huo upendo kwa wale wametuzunguka. Kwa maana maandiko yanasema amri mbili tu, kumpenda Mungu, kujipenda na kuwapenda majirani. Kwa maana amri ya pili inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kama hujamkubali Yesu na kuishi maisha ya Ukristo, utawezaje kumwambia mwingine kuhusu Kristo ambaye wewe mwenyewe hujamwamini? Basi na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo, mumkubali Kristo na upendo ambao Mungu ametupenda nao ujaze mioyo yetu, ili kuanzia sasa tuanze kuomba maombi: Mungu nisaidie nikupende, Mungu nisaidie nikupende. Na nitakapokupenda Mungu nisaidie na mimi nijipende na nijidhamini, na nisiishi siku zote nikitafuta value kwa watu wengine. Value ambayo Mungu umenipatia inatosha. Hilo ndilo ombi langu, kila kijana ambaye ananisikia na hata yeyote ambaye ameingia katika maombi haya aweze kuomba Mungu amsaidie kumpenda Mungu na kujipenda, ili awe na uwezo wa kwenda kwa mission, kwa maana misheni ni mimi. Mission means me. It begins with you. It begins with me. May God bless us and help us. Anyone who anasema, Mungu, naomba unisaidie nikubali upendo wako, nikupende na nijipende ili niweze kuwapenda wengine. Inua mkono wako. Amina. Hata mimi naomba Mungu anisaidie niweze kumpenda na kuwapenda na wengine. Amina. Tutapata ombi kwa ajili ya neno, alafu kiongozi atatuongoza katika haya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ambao ni ufalme wa upendo, wa haki, ufalme wa amani, ufalme wa rehema na neema, utawale ndani yetu siku zote. Neno lako limetuambia unatupenda na upendo wa milele, na kwa fadhili zako watuvuta kwako. Baba, tunakubali upendo wako, tuwezeshe kukupenda, tuwezeshe kujipenda, na kuwapenda wengine, tuwapelekea habari njema za wokovu. Baba, kila mmoja wetu ambaye tumeingia katika maombi haya, tuwezeshe kujidhamini kwa kukubali upendo wako. Tuwezeshe kujiheshimu. Tuwezeshe kuishi maisha si ya kutafuta kupendwa na watu kwanza, lakini ya kutafuta kupendwa na wewe Mungu na kukuishia katika maisha yetu. Kama vijana, tuomba utupe hekima ya kuwa na pia na busara ya kufanya maamuzi ya kukufuata, na utuwezeshe tuishi maisha ya utakatifu, ili vijana wenzetu tunaohusika nao katika maisha, tunaokutana nao, tunaosafiri nao, tunaofanya kazi nao, tunaosoma nao, wanapotuona wamwone Yesu na wavutwe kwake. Na ili misheni ianzie kwetu sisi, inaposambaa kwenda kwa wengine. Sikia maombi yetu na tutimizie kila mmoja wetu hitaji alilo nalo la moyoni. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Naomba kiongozi utuelekeze.